Umeshawahi kupigwa?
Tunaweza tukacheza Benjamin Mkapa na tukafungwa.
Ndio.
Hiyo hiyo fainali unaweza ukapoteza hapo Benjamin Mkapa. Lakini Chagamba moyo yote inakopo imeridhika, tunyosheni. Afu kipindi hiko taarifa hujapewa.
Anabuku.
Watu washapata hoteli salama, hawatangazie au kuku.
Taarifa hujapewa. USM Alger wale.
Yanga upo hotelini silipigwa mikombola mpaka asubuhi, watu wanapiga ngoma, wachezaji wasilale, asubuhi waamke na usingizi.
Wanakwambia sisi tuna sherehe zetu. Tuna sherehe zetu.
Ule ndio ubaya ubwela, yani ndio maandalizi tunazungumzia sisi.
Amenisanua, amenichana kwamba kumbe kule Zanzibari mgeni anajiona mwenyeji, ndio shida yani kule.
Na wachambuzi hawa, wachambuzi wengi wa sasa Chagamba, daladala tano hawajui, hawawezi kupiga. Sasa huyo mtu atajua thamani ya nyumbani letu, lakini hapa tunazungumzia thamani ya nyumbani, hatuzungumzii kwenye matokeo. Bana, watu bado siku tatu wameamba nendeni Nigeria, kipindi hiko watu wana wiki wapo Nigeria hapa.
Mtu alihamisha dishi
Wazanzibari kwenye upande wa Simba na mashabiki wa Zanzibari kwenye upande wa Yanga, wa upande wa Yanga wanajitoa sana. Unaweza ukaviona. Tulikopo Amani Zanzibar, lakini kwa Simba kwa maandalizi Chagamba kama alikuwepo ugenini.
kama alikuwa ugenini.
Nyama waliofanyiwa Yanga unaweza ukasema ile hoteli haina ulinzi.
Sasa hapa ndo hapa sasa ndo umenielewesha.
Sasa mwenye hoteli na fresh Yanga mpaka asubuhi 11 ile inapigwa azana ya alfajiri, hawajalala.
Hapa sasa umenielewesha. Wanatafuta usingizi, wanatafuta usingizi. Karibu sana Finest Online, karibu sana Touchline, mahali pekee ambapo napatikana mimi pamoja na Miraji mara moja, huku tukikuletea story za kisoka zaidi kwenye kile ambacho kimetokea ama kinaendelea, tukimaanisha kwamba vichwa vya habari vikubwa ambavyo vimechukua nafasi kubwa sana kwenye soka la Kitanzania ama nje ya Tanzania. Kumbuka ya kwamba tukikutana na Miraji mara moja huwa tunawezeshwa na wababe wa bima nchini Tanzania, MGN, ambao hawa wanaondoa changamoto zako tofauti tofauti za kibima, ikiwepo bima kwa ajili ya vyombo vya moto, hapa na maanisha magari, pikipiki pamoja na bajaji, lakini pia iko bima kwa ajili ya makazi yako, bima kwa ajili ya biashara yako, lakini vile vile bima kwa ajili ya ujenzi. Wanakopatikana makao yao makuu ni Dar es Salaam, Victoria Place, barabara ya Bagamoyo, floor namba 1 pale. Bila kusahau ya kwamba nambari yao ya mawasiliano ni hii hapa. Ukihitaji elimu kuhusiana na bima, ukihitaji kuwasiliana nao, ukihitaji maelekezo, piga namba hii hapo, wasiliana na MJ. Lakini pia kupitia QR code hii pekee unaweza kuskana na ukata bima yako, wakati sisi tunaizungumza taarifa rasmi ambayo Simba jana wameitoa kuhusiana na kile ambacho kilikuwepo toka zamani uwanjani New Amaan Stadium. Lakini pia usisahau ya kwamba kupitia mawakala wote wa MJ wanaopatikana Tanzania nzima na visiwani Zanzibar itakakochezeka fainali yenyewe, hawa wanakupa bima katika masaa 24, nikimaanisha kwamba muda unaohitaji wewe. Bila kusahau kwamba Kauga Kanzo Classic hawa wanakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume. Na hawa makao yao makuu yanapatikana Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, lakini Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Miraji, kabla sijakupa kipaza, nahitaji kuwakumbusha familia kwamba bado tuko kwenye mchango wa kwenda kuwatembelea watoto yatima kama ilivyokuwa ada yetu sisi msimu unapokwisha na unapokaribia kuanza upya. Lakini labda kuna kitu Miraji watu wanatamani kufahamu, kitu ambacho vituo vya watoto yatima huwa wanapokea. Wengi wanafikiria kwamba huenda ikawa ni pesa taslim, lakini kuna mwingine kitu anacho mkononi anatamani kifike, kinapokelewa kipokelewa.
Kinapokelewa kama mtu ana jezi, ana mipira, nao wanacheza mpira. Si unanielewa?
Hata kituo cha mwisho tulichoenda, wapo ambao walinunua jezi wakanunua mipira.
Nao wanacheza mpira, ana nguo, ana chakula, si unanielewa? Ana viatu, wanapokea. Wanapokea, haina shida, haina shida.
Na namba yetu ya simu ni ya mchango.
0769 43 49 67, 0769 43 49 67. Jina litakuja Miraji Hamisi mara moja.
Ndio.
Na kingine Chagamba cha kuongezea, familia, kuna jambo moja nataka tuwekane sawa.
Ndio.
Huu mchango hutoi kwa ajili ya Miraji mara moja, wala hautoi kwa ajili ya Chagamba, wala hautoi kwa sababu ya finance.
Wala sio kwa ajili yetu sisi.
Hii unaitoa kwa kesho yako.
Sadaka
Kesho yako.
yako.
Maana yake utaenda kuikuta mbele ya hadha jalali, utaikuta sadaka yako. Sijui unanielewa. Sasa naona kuna vitu vinaendelea ambavyo mimi sivipendi. Unakuta mtu anakupigia simu, anataka kutumia nguvu kwenye kutoa mchango wake. Kwa nini kitu fulani hakipo sawa?
Nguvu kivipi?
Unakuta iko kitu anachokiuliza hakiendani na mchango, wala hakiendani mona na sehemu ambayo tunataka kwenda, wala hakiendani na swala la mchezo. Chagamba, kutofautiana kwa binadamu kupo. Ukiona tofauti Hazihitaji kuwa sawa, basi unatafuta njia mbadala ili mradi amani ipatikane. Kwa hiyo ukiona vitu vingine havipo sawa kwenye channel ya Finest, ujue kabisa hivyo vitu vimeshindikana.
Na hakuna haja ya kuviuliza kwa sababu viko wazi.
Sijui unanielewa? Sasa usitumie nguvu yako kupitia mchango. Huu mchango hutoi kwa ajili ya mara moja. Unisaidii mimi wala unisaidii mimi.
Ndio, ndio, ndio.
Ushanielewa? Kama ungekuwa unanisaidia mimi sawa, lakini hii unajisaidia we mwenyewe kwa kesho yako. Ndio maana tunahitaji familia tuwe pamoja, letu liwe hili. Ndio maana tunatofautisha dini, tunatofautisha timu, tunatofautisha sijui makabila, yaani hivyo vitu vyote sisi hatuangalii.
Moja.
Umeona, tunaangalia ni umoja wetu. Umeona, kwenye umchango hakuna Simba, kuna Yanga, kuna Azam, hakuna Mtibwa, hakuna Kagera wala hakuna KMC. Umeona, tunahitaji letu liwe hili, liwe moja. Sasa unakuta mtu anataka kujua vitu vya ndani kupitia mchango. Kama hivyo vitu hujanipa majibu, mimi sitoi mchango. Hautoi kwa ajili ya mara moja wala hautoi kwa ajili ya Chagamba.
Mimi familia nahitaji kusema kitu kimoja. Yapo ambayo ni maswali ya watu wengi sana, lakini yale maswali yanajijibu yenyewe. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri, majibu yake unayo. Sisi hatuwezi tukawa na majibu na tukajibu kila ambacho kila mmoja atahitaji kukiuliza, hasa kile ambacho kiko nje ya uwezo wetu. Mengine wanafamilia mnayaona na mnayashuhudia, hakuna haja ya kuhitaji maelezo mengi, hakuna haja ya kuweka maelezo mengi. Miraji, tukitoka kwenye swala la mchango, jana kulikuwa kuna taarifa ambayo ninyi mmeifanya jana ndio ikawa rasmi, lakini CAF walifanya rasmi toka mwanzoni.
Huyo. Ndio.
Uwanja ni Amani Stadium, toka mwanzo ulikuwa uko hivyo, lakini ninyi bado mlikuwa mnazidi kubisha. Mlikuwa mnazidi kubisha. Jana imetoka taarifa rasmi ya kwamba nyie sasa ndio mmeitoa rasmi, ila CAF wao walitoa rasmi toka mchezo wa kwanza hujachezwa. Uwanja ni New Amani Stadium Zanzibar.
Ndio. Ndio.
Kuna vitu ambavyo vimeendelea sana mtandaoni jana. Kuna baadhi ya watu wameshangilia baada ya kuona mechi imepelekwa Zanzibar.
Ndio.
Alafu kuna baadhi ya watu ambao hawajapenda, asilimia kubwa ya wanyie hamkupenda kwenda Zanzibar, na huenda ndio maana mlichelewa mpaka kutoa taarifa.
Ndio. Ndio.
Mapambano yalikuwa yanaendelea, lakini kuna watu pia wakashereheshwa mchezo kwenda Zanzibar. Wapo ambao walikuwa wanasema ya kwamba kwa nini mmechelewa kutoa taarifa wakati CAF hawabadiliki. Kwa maana lakini
Kwema, alhamdulillah Chagamba, namshukuru Mwenyezi Mungu nipo poa, sijui wewe na familia yako.
Sisi tuko fresh.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Chagamba, cha kwanza nawashukuru viongozi wangu.
Viongozi wako kwa kuchelewesha taarifa
Hawajachelewesha kwa makusudi, wamechelewesha kwa kupambana. Wamechelewesha kwa kupambana.
Kwa kupambana.
Ushanielewa Chagamba, wametuonesha kama viongozi wa Simba, umeona wapo pamoja. Umeona wametuonesha TFF na bodi ya ligi, umeona serikali, goma lipigwe Benjamin Mkapa. Umeona, na wametumia nguvu kubwa sana. Lakini hivyo vitu vyote vimekataa. Kwa hiyo nawapa pongezi viongozi wangu, ndio kitu ambacho sisi tulikuwa tunakihitaji. Unapambana mpaka tone la mwisho. Umeona? Ikishaisha tunajua imeisha. Hatukudai.
Haudai.
Hatukudai. Kwa hiyo bwana Chagamba, hii mapambano yote kupambania Benjamin Mkapa katika sehemu ambayo sisi tunaamini tupo salama. Tupo salama.
Salama.
Unajua Chagamba, kuna kitu kimoja tunatakiwa tuwekane wazi.
Ndio.
Chagamba, sisi Simba viwanja vya nyumbani tulichagua viwili.
Ndio.
Kwa Mkapa na Benjamin na Amani.
Amani Stadium.
Si ndio? Tumechagua sisi wenyewe. Robo finali tumecheza Benjamin Mkapa na Al Masry. Mchezo ndio ulikuwa mgumu sana. Kuvua goli mbili sio masiala.
Afu fuzu wewe.
Ikaja mvua kubwa sana, goma likawa gumu kurudia. Umeona Benjamin Mkapa, maana yake nazungumzia tena mchezo nusu finali.
Nusu finali. Ndio.
Tukaenda Amani. Viongozi wakaandaa mechi Amani. Na hakuna hata mtu mmoja alikuwa na kinyongo na Amani. Lakini Chagamba, unatakiwa ujiulize kwa nini sasa hivi viongozi wa Simba na baadhi ya mashabiki walikuwa wanapambana Benjamin Mkapa, ingawa Amani umeona ni nyumbani na ule uwanja tumechagua sisi wenyewe.
Na unaambiwa kule na kule hakuna shida, ushaambiwa hata mvua ikinyesha.
Chagamba, maandalizi ya nusu finali yalikuwa makubwa sana. Makubwa sana. Viongozi walitumia nguvu kubwa sana. Walipangua mitego mingi sana. Na hawakutarajia kile kitu kama wangeweza kukutana nacho Zanzibar. Ni sehemu ambao walikuwa wanaamini itakuwa salama kuliko Benjamin Mkapa.
Ndio.
Mashabiki watakuwa wachache, lakini ni usalama nje ya uwanja na ni usalama ndani ya uwanja. Chagamba, mimi na wewe tulikuwepo uwanjani. Kuna vitu vingine havioneshwi kwenye kamera. Lakini Benjamin Mkapa vile vitu hauwezi ukaviona.
Tulikopo Amani Zanzibar, lakini kwa Simba kwa maandalizi Chagamba kama alikuwepo ugenini.
Kama alikuwa ugenini.
Ndio maana unakuta viongozi walitumia nguvu kubwa sana mechi ichezwe Benjamin Mkapa. Kama tungepata urahisi wa nusu fainali kwenye maandalizi ya ule mchezo, Chagamba hata uwanjani tuwe watumia wangesema baridi likapigwe Amani. Lakini Chagamba nguvu iliyotumika ni kubwa sana, mpaka viongozi wakarudi nyuma wakasema za ndani hizo. Je, mchezo wetu na Al Masry ungekuwa Zanzibar tuvue goli mbili?
Kwa mimi nilivyoona siku ile.
Yaani mpaka walirudi nyuma wakasema ule mchezo tuliocheza Benjamin Mkapa tungeenda kucheza Amani tuvue goli mbili, kwa hiki kitu ambacho tulichokutana nacho ingekuwaje?
Nilikuwa shahidi. Ndio.
Kwa hiyo Chagamba, tusiongopeane. Viongozi wa Simba kwenye kuiandaa timu walipata mazingira magumu sana mchezo ule na walimazabibu wa South Africa. Mchezo ulikuwa mgumu sana kwenye maandalizi. Ndio maana unakuta tulitumia nguvu kubwa, kwa sababu mimi nilikuwa naomba dua muda wote goma lipigwe Benjamin Mkapa, kwa sababu niliona nguvu
Yaani wewe mpaka jana ulikuwa uamini.
mpaka jana mimi taarifa ya Simba waliotoa nikasema Chagamba kweli peji ya Simba hii.
Wewe ulikuwa hutaki kuamini. Mimi nilikwambia Miraji hii haibadiliki tena hii.
Sijui naelewa Chagamba. Chagamba nyumbani ni nyumbani tu. Nyumbani ni nyumbani. Na ukitaka kujua Chagamba nyumbani ni nyumbani, si ndio? Kuna timu ilikimbia pale Max watano.
Azam Complex pale.
Max watano, na hilo jina la Max watano walitoa wao, walikimbia. Waulize kwa nini walikimbia. Na mechi zote ziliwakimbiza Max watano tuliziona kwa macho yetu. Ushanielewa? Hakuna hata mchezo mmoja waliomnyoshea kidole refa. Hata mchezo huu. Kwa nini walikimbia Max watano?
Hawakumlaumu refa
Walikimbia Max watano kwenye maandalizi ya michezo yao. Maanake nazungumzia nje ya uwanja. Na ukiangalia interview zote za mashabiki wao walikuwa nasema maandalizi hayapo salama nje ya uwanja, tunahama Max watano. Lakini ndani ya dakika 90 vipigo vyote viwili vilikuwa vya halali.
na hawajawahi kulalamika kwamba tumefungwa kwa kudhulumiwa.
Na hajawahi kulalamika tumefungwa kwa kudhulumiwa, labda sijui refa fulani kafanya hivi, hujawasikia wazee wa Max watano. Walikimbia Max watano pale.
Walikimbia.
Walikimbia na vitu vilikuwa vingi, mara sijui kamera imetembea, mara kamera imesimama, mara kamera sijui imeingia uvunguni, mara viti vifupi, vitu vilikuwa kibao va kejeli.
Mara viti vifupi. Ila msemaji.
Na huo huo Max watano misimu miwili mfululizo umewapa ubingwa, wakaupa mpaka Max watano. Lakini walikimbia kwa sababu gani?
Walisema huu uwanja.
Ya maandalizi. Kwani Max watano sio Tanzania?
Walisema huu uwanja ni Tanzania, Dar es Salaam.
Max watano sio Tanzania, sio Dar es Salaam. Kwa nini wakimbie?
Walisema huu uwanja kwa jinsi ambavyo sisi tunajua matumizi yake kuliko mwenye timu yake mwenyewe.
Chagamba, wachambuzi wetu wengi hawajacheza mpira, ndio maana hawajui thamani ya nyumbani. Yaani mchezo kwa nyumbani hawajui. Lakini kama umecheza mpira hata daraja la pili au la tatu, unajua umuhimu wa nyumbani. Yaani mchezo kwa nyumbani unajua. Chagamba, kwa mchambuzi yote aliyocheza mpira, mchambuzi yote aliyocheza mpira anajua thamani ya kucheza nyumbani. Lakini ukimwona mtu yote anakwambia oh, ukiwa na timu bora kokote unashinda. Chagamba, unajua kuna kitu kimoja Chagamba tunataka tuwekane sawa. Sisi kucheza Benjamin Mkapa sio sababu umeona kila mchezo si tushinde.
Ndio mmesha kupigwa.
Tunaweza tukacheza Benjamin Mkapa na tukafungwa.
Ndio.
Hiyo hiyo fainali unaweza ukapoteza hapo Benjamin Mkapa. Lakini Chagamba, moyo yote inakopo imeridhika, tunyosheni vidole. Tunajua kabisa maandalizi yetu yote tulifanya kwa usalama. Umeona? Quality, umeona ubora, umeona mavumba, bahati imeenda kuamua.
Vimeamua.
Sio zali letu, tujipange siku nyingine. Hamwezi mkanyoshana vidole. Lakini Chagamba, angalia Zanzibar tulivyorudi. Mashabiki wote walikuwa na kinyongo. Kila mtu anakuwa ya, na kuna wengine
Na wapo mpaka walizungumza wakasema tunahitaji viongozi wasitulete tena Zanzibar.
unajua kwa sababu gani? Maandalizi ya nje ya uwanja Chagamba, mashabiki wa Zanzibari kwenye upande wa Simba na mashabiki wa Zanzibari kwenye upande wa Yanga, wa upande wa Yanga wanajitoa sana kuliko upande wa Simba mashabiki wa Zanzibari. Yaani ndio maana Yanga anakuwa salama sana akicheza Zanzibar. Ni nyumbani na wanaonesha kabisa kama Yanga ipo nyumbani. Lakini mashabiki wa Simba wengi Chagamba kujitoa ni wachache wanaojitoa.
Wa kule.
Wakule wa Zanzibari. Kwa hiyo nguvu kubwa wanategemea huku, umeona, kwenda kule.
Muipeleke kule.
Lakini Chagamba ugeni ni ugeni tu. Chagamba, Morogoro ni Tanzania. Umeona? Arusha ni Tanzania. Lakini Chagamba leo hiyo ukienda utatafuta sehemu pa kulala. Tofauti utavokuwa Dar.
Ugenini.
Ya, Dar utapiga simu tu kwa Baba Abduli. Oya, mimi nakuja hapo mwanangu. Lakini kule lazima utafute lodge.
Ni ugenini tu, lazima utafute wenyeji wakwambie hapa pita, hapa usipite.
Kumbe hapa kuna kitu kimoja Miraji nataka nikielewe. Kumbe uwanja wa Amani pia, yaani mashabiki wa Simba walioko kule hawana nguvu ya kuuandaa kama nyumbani kweli.
Hawana, yani ule ubaya ubwela upo mdomoni tu, haupo moyoni, haupo kwenye vitendo kwa mashabiki wa Zanzibar upande wa Simba. Lakini mashabiki wa upande wa Yanga wanafanya kweli kama wapo Dar, kama wapo Benjamin Mkapa. Sijui unanielewa?
Sasa hii inasababishwa nini? Mfumo ambao mmejiwekea nyie au?
Chagamba, tusiongopeane, tusiongopeane. Ni kujitoa. Hawajitoi. Hawajitoi.
Miraji, ngoja. Hivi tunavyozungumzia kujitoa ni kujaza uwanja, kwa sababu kuna mwingine sasa hivi anakusikiliza, anakwambia
Chagamba, kujaza uwanja sio sababu. Unaweza ukajaza uwanja ukahukumiwa. Mimi nazungumzia maandalizi ya nje ya uwanja. Berkane washafanya. Berkane washafanya. Kwani Chagamba, wewe hujui? Mona hizi figisu zinatoka wapi? Figisu tunajua zinatoka wapi. Tumeona mchezo wa Yanga na Mamelodi Sundowns. Tumeona mchezo wa Experience ya Tunisia na Mamelodi Sundowns. Tumeona mchezo wa Orlando waliocheza na Berkane.
yule ambaye mtu alihamisha jicho
Tumeona. Yeah, watu bado siku tatu wameamba nendeni Nigeria, kipindi hiko watu wana wiki wapo Nigeria pale. Ushanielewa Chagamba?
kwamba yani fainali mnakuja huku watu washatangulia.
Kipindi wanapewa taarifa, umeona? Washatangulia afu mtu anakupokea. Karibu, karibu.
Yaani yeye ndo mgeni.
Sasa utajiuliza kapataje taarifa?
Na alifikaje wiki moja kabla?
Tumeona Chagamba.
Ndio.
Kwa hiyo hata hii nguvu iliyotumika kutupeleka sisi Zanzibar, tunajua imetoka wapi. Umeona?
Na hamuiwezi.
Ya, tayari tushaishindwa. Goma lishakuwa rasmi, viongozi wamepambana, hawana baya. Hawana baya.
Baya.
Nguvu tunajua imetoka wapi. Chagamba, mimi nataka nikwambie kitu kimoja tu. Unajua mpira ukicheza hata unavyoongelea hautumii nguvu kubwa.
Hautumii nguvu kubwa.
Nguvu kubwa. Mchezo wa Inter Milan na Barcelona raundi ya pili ya nusu finali uliochezwa Italy. Thierry Henry alikuwepo studio kuuchambua ule mchezo.
Ndio.
Alikuwa anamchambua Lamine Yamal huku yeye mwenyewe akijitolea mifano yeye kipindi anacheza.
Si ameucheza?
Umeona Kampale dogo alikosea hivi, mimi nilikuwa nafanyaga hivi.
Ndio.
Hatumii nguvu.
Yaani anafananisha anachofanya yeye.
Kwa hiyo hata kama wewe ukiwa mchambuzi, kama umecheza mpira, yani thamani ya nyumbani unaongea kitu, yani unaongea kidogo sana kwa sababu akili yenyewe inakuwa inajua nini nyumbani. Kuna siku moja Haji Manara alikuwa anaongea kipindi msemaji wa Simba, alikuwa anaongea anakwambia mchezo Simba tunacheza na Mkana.
Mkana Red Devil.
Jonas Mkude alimuita Manara, akamwambiaje Goma lipo full house? Akaambia yeye lipo full house. Akaambia watafurahi. Goma si lipo full house? Lipo full house, watafurahi. Sisi tunaenda kufia uwanjani leo. Hiyo ndio nyumbani. Steve Gerrard akapokiingia pale Anfield anaenda kugonga lile bango la juu pale, ule never walk alone.
Kwamba hapa home atoki mtu kirahisi.
Hapa homu. Eti unamkuta mtu anakuambia ukiwa na timu bora kokote unashinda. Chagamba, hao Berkane wenyewe wanajua wana timu bora, wana viongozi bora, lakini wanajua hawa bila kuwafanya hivi hawa hatuchukui kombe. Kwa nini wasikubali Benjamin Mkapa? Wao kokote wanashinda, si wana timu bora. Kwa nini sisi hatujui nguvu imetokea wapi?
Hivi Miraji, ngoja. Kwa nini?
Chagamba, achana na wachambuzi hawa, wachambuzi wengi wa sasa Chagamba, dala tano hawajui, hawawezi kupiga. Sasa huyo mtu atajua thamani ya nyumbani, dala tano apigi, atajua thamani ya nyumbani huyo.
Dada tano. Sasa si ule mpira wa hapa ubaoni.
Cheza mpira, afu ndo utajua thamani ya nyumbani kama mchezaji. Unavyoona full house, watu wanashangilia, afu angalia kichwani kitu gani kinakuingia. Afu angalia jinsi utavyopambana. Sisi hatukatai kufungwa Chagamba. Tushafungwa, tupo full house, lakini hatutaki kuonyeshana vidole.
Yaani hamtaki sababu kumlaumu mtu.
Yaani sisi ile sababu hatutaki. Ila hatutaki, ndio maana tulitaka Benjamin Mkapa. Kama tunapoteza kombe Benjamin Mkapa, hakuna kumnyosha kidole kwa sababu tunajua maandalizi yetu yanakuwa salama. Chagamba, viongozi walipambana sana mchezo wa nusu fainali. Ndio maana roho zao hazikukunjuka kwenda Zanzibar. Lakini
Wenyewe wanajua kaza kwamba Zanzibar sio sehemu salama kwa.
hilo lipo wazi Chagamba. Hilo Chagamba lipo wazi. Chagamba, Zanzibar ingekuwa sehemu salama. Ingekuwa sehemu salama. Sikufichi, mashabiki hata ingekuwa 10.
Mimi kuna kitu juzi nilishtuka. Baada ya mechi kuisha, Eddie ananitumia message ananiambiaje? Chagamba, kwa haya matokeo Simba hawawezi kuileta timu Zanzibar.
Kwa nini naye mwenyewe Mzanzibari?
Eddie mwenyewe alikuwa ananiambia kwamba kwa matokeo haya 2-1, 2-0
Kwa nini kaongea hivyo yeye mwenyewe ni Mzanzibari?
Simba hawezi akaileta.
Alafu yeye mwenyewe vile vile ni Simba. Anajua Chagamba, kwa Wazanzibari ambao wanaojua mpira, wanajua Simba ikifika Zanzibari wanakuwa na ufinyu gani kwenye upande wa maandalizi. Wanajua.
Umeona wana Chagamba kule ni nyumbani, hatukatai. Mimi nina ndugu kibao na marafiki kibao. Mimi Zanzibar leo nikidondoka mpaka narudi nyumbani. Umeona kula yangu, umeona matembezi yangu, wote wanasimamia marafiki na ndugu. Yaani ni nyumbani kabisa, nakuwa free wala yaani kama nipo Dar. Lakini tunapozungumzia kwenye maandalizi ya Simba kupata ushindi mechi za maamuzi, maandalizi yake yanakuwa finyu sana. Ndio maana viongozi walitaka Benjamin Mkapa. Umeona wewe Chagamba unaambia bwana Chagamba hii mechi, si ndio?
Mimi nilijua anataka mjae wengi ili mlishuhudie kombe.
Hapana, hapana, hapana Chagamba. Kombe Chagamba hata kama likichukuliwa Tunisia huko. Umeona? Hapo Terminal 3 watu watauana. Kujaa kujaa tu. Maandalizi kwanza. Kwanza ni maandalizi yaliokuwa salama. Ubaya ubwela unafanyika Zanzibar, ubaya ubwela unafanyika, watu huko wanaupinga.
Kwani ngoja Miraji, ubaya ubwela ukisoma ubaya ubwela unamaanishaje au mwenyewe au
Ubaya ubwela una tafsiri nyingi. Kama wewe unaona hii sawa, si unanielewa?
oh,
Lakini mimi mbona namaanisha kwa maandalizi yote.
yaani
Hivyo vitu kwenye mpira vipo, mimi wala sipingi.
kuna mtu wakati tuko ndio
Kwa sababu mpira nimecheza. Ukiona jitu lote linabisha hivi vitu kwenye mpira hakuna, ujue hilo mpira hajacheza. Mimi nakwambia Chagamba.
vipo japo havifanyi kazi.
Chagamba, labda huo mpira kacheza Ulaya. Lakini hapa Afrika anakwambia hivi hamna. Huyo kacheza hata cha ndimu hivi vitu vipo.
Vipo.
Sasa huo mpira kacheza. Chagamba, chambuzi Chagamba, mimi nakwambiaje? Tuweke hata dau, tuweke hata dau. Mimi natembea na mpira. Chagua wachambuzi wako bora 10. 10, 10. Mimi natembea na mpira afu tuweke dau mimi na wewe. Wakipiga dana dana 10 unachukua hela.
Kwani Miraji, ngoja kupiga danadana na kuchambua si vitu viwili tofauti.
Atakupigia jemedali peke yake. Peke yake jemedali Saidi atakupigia.
Kupiga danadana.
Ndio maana jemedali katika swala la ukweli kuhusu nyumbani anaongea kwa sababu kacheza mpira. Kacheza mpira kwenye daraja kubwa tu. Anajua nini thamani ya nyumbani.
Kwani Miraji,
Chagamba, sisi hatukatai kupoteza mchezo Benjamin Mkapa, ila hatutaki kuonyeshana vidole.
wao hawaogopi kwenda kucheza Zanzibar. Mnaogopa au muogopi kwa Zanzibar?
Tutaenda, goma lishakuwa kule, unafikiri utakataa vipi?
Yaani
Tunaandaa timu kwenda kupambana. Tunaandaa timu kwenda kupambana. Zanzibari tutakwenda.
Sasa kama Edi mwenyewe anasema timu isiende kule.
Chagamba, kama letu letu. Kama letu letu.
Lenu.
Haki lillahi na kwa pia Chagamba. Haki lillahi na kwa pia kama letu letu.
Mimi nafikiri
Kama Benjamin Mkapa letu. Kama Amani letu. Lakini hapa tunazungumzia thamani ya nyumbani. Hatuzungumzii kwenye matokeo. Sijui unanielewa? Chagamba hapo unielewe.
Hapa uzungumzi matokeo kumbe.
Sizungumzii matokeo, ndio maana kwenye matokeo nakwambia kama letu letu.
Unazungumza.
Uandae timu, usiandae timu, kama lako lako tu. Mimi nazungumzia maandalizi.
Mimi nafikiri hata wakaeleweka bwana, ila Wazanzibari walikuwa hawajakuelewa mwanzoni uliposema kwamba hawatoi support wakati uwanja unajaa. Mimi mwenyewe nilikuwa sijakuelewa.
Chagamba, kujaza uwanja sio sababu. Timu mnaiandaa vipi kwenda kupata matokeo?
Kwamba timu haina ulinzi.
Wewe hujaona ile fainali ya Yanga ile waliocheza na wale nani wale Alger?
USM Alger.
Yanga upotelini silipigwa mikombola mpaka asubuhi, watu wanapiga ngoma, wachezaji wasilale, asubuhi waamke na usingizi.
Wanakwambia sisi tuna sherehe zetu. Tuna sherehe zetu.
Ule ndio ubaya ubwela, yani ndio maandalizi tunazungumzia sisi. Yaani mtu unamkela kabla hajaingia uwanjani. Kero tu, kero.
Yaani sasa ndo nimeanza kuelewa. Yaani kumnyima mtu utulivu.
Ama vululu valala.
Hapo sasa nimekuelewa. Kumbe kuna kunyima mtu utulivu kabla yaani ajione.
Mpaka saa 9 usiku wachezaji wa Yanga wajalala.
Watu wanasikilizia.
Watu wanapigwa migoma tu.
Alafu sasa wanakwambia
Sasa unajiuliza, kwani nchi haina ulinzi?
hapa tu wasifanyie huko.
Hiyo Yanga wamelala hoteli kubwa yenye thamani, yani kwa president yote akienda analala kwenye ile hoteli, na ukisikia hoteli yote analala rais yote.
Ndio nyota 5.
Chagamba yote si masiala, lakini Chagamba unyama waliofanyiwa Yanga unaweza ukasema ile hoteli haina ulinzi.
Lakini watu wamemdundika. Sasa hapa ndo hapa sasa ndo umenielewesha.
Sasa mwenye hoteli na fresh Yanga mpaka asubuhi 11 ile inapigwa azana ya alfajiri, hawajalala.
Hapa sasa umenielewesha. Wanatafuta usingizi, wanatafuta usingizi. Sasa hivi Miraji ndo nimekuelewa.
Wachezaji wa Yanga wanakunywa chai huku wanasinzia. Unafikiri mchezaji jioni atakuwa kero tu.
Sasa hivi
Watu mmefika mazoezini kwanza mmesimamishwa kwanza, hebu tukague kadi zenu.
ili mradi tu.
Kukuchelewesheni hadi baada ya masaa mawili mmepewa limoja, limoja imeisha muda wenu.
Kitambulisho wanakupa wao, alafu wanakuuliza mbona hakina picha.
Yaani
Ili mradi tena mvurugane. Sasa hapa Miraji, hapa mimi nimekuelewa. Kumbe shida sio ndani ya uwanja.
Zile kero kero za kumpa mgeni.
Kero, yani kero tu.
Yaani unavyomnyima amani yani.
Yaani kero tu, kule sio salama, kule sio salama.
Mpaka atoke mchezoni,
Kero tu.
Hapo nimekuelewa.
Sisi kwetu si unajua goma linakwenda Kingola, basi limeachwa nyuma, Kingola kimeondoka peke yake foleni.
Mnabaki kwenye foleni, Kingola kwa uwanjani.
Jamani, mbona Kingola kishaondoka, sisi tupo kwenye foleni. Umeenda kukutana foleni ya Keko imenuna. Alafu jua limetoka la ubaya ubwela.
Linapiga.
Jamani, mpaka kikingola kikufuateni tena. Ah, lisaa limeisha hilo.
Alafu mkifika kule mnaambia imebaki dakika 15.
Mkifika kule mnasonya tu. Sasa inakuwaje hizi?
Ndio mnataka hivyo. Mimi sasa ndo nimemuelewa Miraji. Kumbe wana Simba walikuwa hataki kwenda Zanzibar kwa sababu hiyo. Yaani mwenyeji, yani mgeni ajihisi yuko ugenini. Kumbe Miraji ndo maana yake ilikuwa ndo hiyo.
Kwani wewe Chagamba? Wewe Chagamba.
Mimi nilikuwa sijaelewa, mimi nilikuwa najua mwenyeji.
Angalia Chagamba, angalia Chagamba sisi tulivyoenda kucheza fainali na Marekani.
Sina ikumbuka nani, ngoja.
Tumedeshi miji kama mitatu, nafikiri kwa sababu gani?
Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs naikumbuka ile.
Fainali ya Berkane juzi hapa tumedeshi kama miji mitatu kwa sababu gani? Na ndege yetu sisi, kwa nini tusiteremke moja kwa moja?
Mlikuwa mnajua kabisa kwamba
Tumedeshi pale Casablanca, tukasogea mji mwingine mpaka mji wa tatu ndio mji wa mwisho tumeenda kucheza fainali. Kwa sababu gani? Tunajua tukifika mapema kero tutazozipata, hata huo mchezo wenyewe hatutakuwa na.
Sasa Miraji hapa nimekuelewa. Tena nimekumbuka mechi dhidi ya Kaizer Chiefs.
Sasa watu wanaanza kutafuta hoteli kabla mwenyeji kupewa taarifa.
Wameshinda goli 4.
We vipi babu?
Yaani anaitafuta hoteli mtu wa Morocco.
Ha? Tayari. Afu kipindi hiko taarifa hujapewa.
Anabuku.
Watu washapata hoteli salama, haya watangazie au kuku.
Taarifa hujapewa. Bwana, nilikuwa na Miraji mara moja kwenye ile taarifa ambayo Simba waliitoa wakizungumza kwamba mechi dhidi ya RS Berkane itakuwa ni Zanzibar. Taarifa ambayo CAF wao waliitoa muda mrefu kabla. Hakuna kilichobadilika, ni vile vile kwamba mechi itakwenda Zanzibar. Na leo ndo Miraji amenisanua sasa. Wenyewe wanakuambia watoto wa mtaani kwamba amenisanua, amenichana kwamba kumbe kule Zanzibari mgeni anajiona mwenyeji. Ndio shida, yani kule ndio maana Stellenbosch walikuwa wanachimba uwanja, wanachimbua siku ile.
Ni safi tu.
Yaani hakuna shida wala nini.
Ile Benjamin Mkapa ile vile.
Wanakuvaa.
Vile.
Wanakuvaa.
Waulize Jwaneng. Waulize Jwaneng.
Walifanywa pona.
Wachezaji wanakagua uwanja wakaambia mwishoni hapa. Wakati wale wana haki kupita kokote, wakaambia oya oya, huku ruhusi ujue wewe.
Huko hamtaki kwenda.
Watu wapo serious kweli.
Na sio Jwaneng tunakumbuka Tripoli walizuiliwa kwenda upande mwingine.
Watu wema washamaliza, ulibaki na ubaya tu. Waulize Tripoli, waulize Tripoli, wakaambia mabululu, we mwisho pale, huku ruhusi ukuja huko.
Hakwenda upande mwingine. Huko huko, huko huko.
Mchezaji anaruhusiwa kukagua uwanja kote, lakini alipangiwa masharti. Kero tu. Mtu unamtoa kwenye uwanja tu, yaani kero tu.
Tane mchezoni. Bana, niko na Miraji mara moja kwenye kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa kuhusiana na kubadilishwa kwa uwanja, lakini sababu zake yeye amezitoa ndo hizo. Mimi nilikuwa najua ni yale mambo ya hivi labda. Sinasikia siku na kufikia si nini. Ndio nilikuwa najua ni hayo. Kumbe mgeni anajiona mwenyeji. Hiyo kweli mechi ngumu. Lakini nikukumbusha kwamba
Waacheni. Waacheni. Huo mpira tu fair. Waacheni. Sasa unashindaje hiyo?
Bwana, nikukumbushe kitu kimoja kwamba tulikuwa tunawezeshwa na wababe wa bima nchini Tanzania, MJ Insurance, ambao hawa wanakupa bima kulingana na changamoto zako tofauti, ikiwemo ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji, lakini pia iko bima kwa ajili ya makazi, bima kwa ajili ya ujenzi pia na biashara. Inapatikana MJ ambao wao makao makuu yanapatikana Dar es Salaam, Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1 pale. Lakini kupitia QR code pekee unaweza kuskani, wakati sisi bado tunazungumza kwamba Zanzibar sio salama sana kwa mwenyeji kuliko mgeni, kulingana na maoni ambayo anazungumza Miraji mara moja. Lakini ukumbuke ya kwamba nambari ya mawasiliano ni hii hapa. Ukipiga hii namba unaweza kupata elimu kuhusiana na bima, lakini vile vile ukafahamu ni bima ipi inakufaa kulingana na kile ambacho wewe unakihitaji. Pasipo kusahau kwamba mawakala wa MJ wanapatikana Tanzania nzima na visiwani Zanzibar ambako itafanyika fainali, na kazi yao kubwa ni kukupa bima katika muda ambao wewe unauhitaji. Lakini vile vile usisahau kwamba tulikuwa na Kauga Kanzu Classic ambao hawa wanakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume. Makao yao makuu yakipatikana Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, lakini pia Dodoma utapata Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Familia, mimi na jambo moja nahitaji kulimalizia. Kila ambacho mnakihitaji kukifahamu kuhusiana na yale ambayo kwenu ni maswali, kiko wazi na majibu yake yanapatikana, lakini sio kwa kupitia sisi. Na sisi hatuwezi kutoka mbele tukakwambia kwamba ilikuwa hivi ikawa hivi. Ukitaka kufahamu kinachoendelea, endelea kusikiliza, majibu utayapata yote yanapatikana pale pale ambapo utakuwa unasikiliza. Miraji bwana, ila hadi sasa itakuwaje?
Huyo. Ila hadi kaniambia aje.
Nilihisi tu.
Ila hadi kaniambia aji Na kapata sehemu pa kujifichia, anasema kanyimwa likizo fupi.
Nilihisi. Ila ndio ya kunyimwa likizo.
Kaambia sawa. Mikidadi Omari Mikidadi alitaka kuja.
African Joy wote walikuwa wanaishusha.
Lakini kasema mara moja kwa Zanzibari. Acha nibaki kwenye falme zangu za Kiarabu.
Do.
African Joy nao wamesema mara moja Zanzibari ni nyumbani. African Joy kipo. African Joy ipo Zanzibari. Lakini acha tubaki huko huko mara moja. Tutaangalia kwenye TV.
Lakini Miraji mkilichukulia kombe Zanzibar,
Chagamba, hebu elewa kauli yangu.
hatutopumua yako.
Kama yako basi baki humo tu.
Haya bwana, sisi tulikuwa tunamalizia malizia kwenye kile ambacho tunakizungumza. Mimi sasa ndo nimeelewa leo. Kumbe Zanzibar mlikuwa mpatai kwa sababu mgeni anajiona mwenyeji. Shukrani sana kwa kutufuatilia bwana.
Benjamin Mkapa upate fair. Mkapa kwenye machinjio yetu. Chagamba, Mkapa mechi zote zilizopigwa, tulizofanya maandalizi, mechi imeisha, kila mtu anaumia tu moyoni basi. Hatunyoshi,
Atamlaumu mchezaji, atamlaumu kocha.
lakini hauwezi ukaona lawama kwenye maandalizi. Huwezi.
Wala hatu hatuzungumzia uwanja.
Tumepigwa na Raja tukasema quality, tumepigwa na National Ahali tumesema quality. Na hizo zote Chagamba zilituuma. Sijui na
Kama ile Araja, Miraji uliganda. Yaani nilikuwa nakuona kama barafu hivi.
nilikuwa nasikia ule uwanja una baridi wewe. Joto yaani jasho lote lilikata.
Katika
King Faida alikuwa anaona kama ananizingua vile.
michezo ambayo Miraji mimi nahisi uliumia sana, 5-1 na Raja.
Ile 5-1 ile. We katika mchezo Chagamba namba 1.
Wa Jwaneng.
Mpaka nilichukia mpira, kwa nini nilipenda ile tatu, ile goma 3-1.
Jwaneng Galaxy. 3-1. Ya Jwaneng Galaxy.
Chagamba, yani nilitamani nizaliwe upya, nisipende kabisa mpira, nibaki kwenye ngumi.
Ya Rudi Songo je? Alafu usipende mpira.
Sababu mimi napenda mpira, mchezo wa pili ni ngumi. Ya, mpira namba 1, wa pili ngumi. Ngumi nazijua sana Chagamba. Sana.
Sasa ngoja nifunge tusije tukapigwa hapa. Shukrani sana kwa kutufuatilia.